Lakini pia nukta ya nane ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kakiona kitanda, hali ya kuwa muotaji ni bachelor, kwa maana yule ambaye hajapata kuoa ndiye akiota kitanda, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba unabashiriwa kuoa. Yani kama Mwenyezi Mungu anakuambia sasa unakoelekea ni kwenda kuoa, jitahidi kuwa tayari katika jambo hilo. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kitanda usingizini, tunasema sariru fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kitanda na juu yake kuna godoro na huyo muotaji ni mwanamke mja mzito, ndio kaota hivyo, basi ndoto yake inamjulisha ya kwamba utazaa mtoto wa kiume. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota